And being jealous, you could be over here embracing that love, more love.
Eti, Baba Shu. Wewe ni Yanga? Eh? Wewe ni Yanga? Si Yanga damu damu. Si ndio? Huo ndo ulisi naokupa mwanangu, penda Yanga. Baba. Hiyo pia kazi. You are so wonderful. You're so wonderful, mami. You love this?
Bana, kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii nadhani utakuwa ushakutana na post za Harmonize. Kama unakumbuka vizuri, siku ya jana Harmonize alikuwa South Africa ambapo alienda kufanya shopping yeye na familia yake, nikimaanisha Paula na Kajala ambaye ni mpenzi wake. Lakini pia kupitia mtandao, kupitia page yake ya Instagram aliposti kuwa mara tu atakapotua Tanzania, basi kesho yake ataenda dukani kwa Paula kwa sababu kuna mzigo mpya umetua dukani kwake. So mimi niko hapa dukani na muda huu wakati niko hapa nikamuona Paula akiwa anaingia, kama ambavyo unatazama hiyo video, Paula akiwa anaingia anashuka kwenye gari ambayo sikutegemea actual. Unajua Wambea tunaga kazi ndogo. Hii gari ni IST. Sasa nadhani itakuwa ni Uber, huyu atakuwa ame request. Lakini pia hapo pembeni kuna gari ambayo mama yake ndiye ambaye amekuja nayo, hiyo Range nyeupe ambayo imeandikwa Kajala. Sasa Wambea au Mbea, mimi nikaa najiuliza inakuwaje Paula ana request Bolt, ana request Uber, anakuja na AST sehemu kama hii wakati mama yake ana Range mbili eh? Na kama ambavyo unajua pia kazi yetu kubwa ni kunya pia na kuwasogezea stori zote ambazo zina make headline, zina trend kwenye mitandao ya kijamii zinazohusiana na mastaa. Sasa mimi niko hapa na Kevin Charles tunajaribu kuzumu, maana hapa kitu ambacho haujui bana, tumezuiliwa kushoot, yani tumekatazwa na Harmonize wakati anaingia tulikatazwa kabisa kushoot, lakini pia wakati anaondoka kushoot kidesign kaa tumekatazwa kushoot. So hapa ninavyokuambia tunanyapia kisirisiri wasijue, au sio? So lakini sio kesi, sisi kazi yetu kubwa ni kuwasogezea vitu vizuri. Nyinyi ni mashabiki ambao mmetutoa chambo. Sasa kama ambavyo unatazama, hiyo ni gari ya
Anaifanya dirisha gani? Mwandishi wa habari wewe au? Au wewe nani? Wewe ni mwandishi wa habari.
Awasha tu wenzetu. Wenzetu. Sinzapatikana hapo pamba. Eh.